Kwenye ufalme gani, lakini nikajikuta asubuhi nilivyoamka nikajikuta naichora ile alama. Ile alama nilipokuwa naichora, nilipomuita mchoraji kuichora ile alama, kwanza kabisa watu wengi walipata ajali eneo lile. Yaani eneo, ukifika eneo la kazini kwangu, hata kama unatembea, hata kama uko juu ya baskeli, unajikuta umeanguka tu tii ghafla, halafu haijulikani nini kimekudondosha. Sikiliza, nimedumu na ile alama kwa muda mrefu sana. Nimedumu na hiyo alama kwa muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu sana, kitendo ambacho sikujua ya kuwa ile alama ilitoka wapi. Sikiliza ndugu yangu, huo ni ushuhuda ambao mimi mwenyewe binafsi nilifanya, mimi mwenyewe binafsi niliufanya mwenyewe kwa mawazo ambayo sikujua yametoka wapi, wakati ambapo nilikuwa bado sijamjua Mungu. Nikaifanya ile alama, nikaiandika kwenye ukuta. Baada ya kuichora, nikamuita fundi akaikoleza. Lakini wakati naichora ile alama, nilizungukwa na watu wengi sana, watu wengi sana, watu wengi, kitu ambacho sikujua wale watu walikuwa wanatoka wapi. Palikuwa ni njiani, mpaka njia ilifunga wakati anaichora ile alama kuiweka katikati ya mlango wa saloni. Sikujua ile alama ilikuwa imetoka wapi. Sikiliza, huu ni ushuhuda mfupi. Sikujua ile alama ilikuwa imetokea wapi. Siku moja nilikuwa nimekaa mahali fulani hivi pale pembeni ya banda langu, pembeni ya banda langu ambalo mimi nafanyia kazi, ambapo ndo kazini kwangu, lakini nikitazama mbele mlangoni kwangu nilikuwa nimepakana na vijiwe vya kahawa vitatu, ambapo ndani ya hivyo vijiwe vya kahawa vitatu ndipo wanapokaa wale makonkodi, wale ambao wenyewe wanaosema sasa hapa sisi ndio sisi. Sikiliza, wako watu ambao ukiwaona mpaka unasema kweli huyu, hakika huyu kweli ni mchawi. Sikiliza, nitakwambia kipindi ambapo nilipoendelea kuishi lile eneo, akawa umetokea mzee mmoja ambaye sikuwahi kumfahamu huyo mzee. Alikuwa ametoka nchi ya Burundi. Sikuwahi kumjua huyo mzee ya kuwa ni nani, lakini anasema ametoka ng'ambo. Mtanisamehe sana watu wa Burundi, leo nataka ni tuliweke sawa. Huu ni ushuhuda tu ambao wa mambo yaliyotokea zamani kabla sijaokoka. Huu ni ushuhuda wa mambo ambao yalitokea zamani kabla sijamjua Mungu. Sikiliza, baada ya pale yule mtu aliniletea watu. Sikiliza, alileta watu ambao mtu mwingine ambaye uko naye hapo katikati, yani pembeni, kwa sababu lile eneo lilikuwa ni eneo la wazi, kuna vijua vya kahawa vitatu. Lile eneo, baada ya yule mtu baada ya wale watu kuwaleta, akawafikisha eneo lile ambalo mimi niliwaona. Yule mzee akasema, nasikia, akawa ananiuliza mimi, ninasikia huwa unanunua watu. Sasa nikashindwa kumwelewa, ananiambia huwa ninanunua watu kivipi? Kuuza kivipi? Yani nikashindwa kumwelewa, nikamwambia hebu nifafanulie vizuri, nanunua watu waje? Yani nikoje, hebu nisaidie, yani nanunua watu kivipi? Yani sijakuelewa unazungumzia nini? Basi yule mtu akaniambia hivi, nina misukule mitatu, mmoja ni wa kiume tena bonge mtafu kabisa, wawili ni wa kiume lakini mmoja ni mwanamke. Sikiliza mpendwa, msukule ni mtu ambaye aliyekufa zamani sana, yaani ni mtu ambaye amekufa tayari, yaani alishatengwa na ulimwengu wa nuru tayari, yuko kwenye ulimwengu wa giza. Ndugu zake walishagafukia zamani sana, ndugu zake walishagamchukua wakamfukia zamani, ndugu zake jamaa na rafiki zake walishagamfukia. Yule mtu ndiye anaitwa msukule.
Sikiliza, nafikiri kuna vitu ambavyo wewe kama umetulia tu nyumbani, kuna vitu ambavyo viko wazi halafu wewe huvijui. Sasa leo nataka nikuelekeze vizuri kupitia ushuhuda huu. Sikiliza, hilo ni jambo ambalo lililofanyika wakati mimi sijamjua Yesu Kristo, wakati ambapo nilipokuwa ndani, nilipokuwa namsikiliza yule mzee ananiambia kwamba kuna watu wanauzwa. Unaona, akaniambia kuna watu wanauzwa, nikashindwa kumwelewa, akanitofautishia baada ya watu na misukule. Akaniambia sasa kuna misukule mitatu ninayo naiuza. Nikamwambia mzee, hebu naomba niione hiyo misukule. Sikiliza, bila kuogopa, bila kufanya chochote, kwa sababu pale kijijini kwangu ambapo palikuwa ndo kijiji ambacho ni Kazuramimba, mimi pale ni maarufu na ni maarufu kwa sababu saluni yangu ilikaa sehemu ambazo palikuwa ni pawazi, ambapo ulikuwa ukifika pale ukisema naenda saluni nyota tatu, saluni yenye nembo ya nyota tatu, ulikuwa unaletwa saluni kwangu, kwa sababu hakuna saluni nyingine ambayo ilikuwa na ile nembo na ilikuwa imeandikwa nyota tatu. Halo, kwa sababu nilikuwa bado sijamjua Mungu, kwa sababu nilikuwa bado sijajua upeo wa Mungu uko wapi, kwa sababu nilikuwa natafuta macho ya Mungu. Na ndio maana yuko mhubiri ambaye ameimba anasema ni heri lawama kuliko kuuacha wokovu. Wokovu ni neema. Wokovu ni nini? Wokovu ni miongoni mwa wale watu ambao wameokolewa kupitia Mungu, wameokolewa kupitia Yesu Kristo. Na Biblia imeandika kwa mapana, inasema mtu hataenda mbinguni mpaka apitie kwa Yesu Kristo. Sikiliza, naongea kwa mapana na kwa marefu ili wewe unielewe. Basi baada ya pale, yule mzee aliniambia kitu kimoja, akaniambia ninayo misukule hapa nauza. Misukule ni mitatu, ninayo misukule hapa nauza. Nikamwambia naomba niione hiyo misukule. Akanionyesha, alikuwa ni mama mmoja, palikuwa kuna wanaume wawili, tena mwanaume mmoja alikuwa ni bonge. Sikiliza, mwanaume huyo na